Kaunti ya Busia amefariki baada ya kupigwa risasi na majambazi nyumbani mwake katika kijiji cha Buteba, kata ya Among'ura. Inadaiwa majangili hao walitoweka na kiasi cha pesa kisichojulikana.
Kulingana na mkewe Priska Amoit, mwalimu huyo Charles Moto wa shule ya msingi ya Ong'arima aliuawa na majambazi ambao walimvamia usiku wa kuamkia leo wakiwa wamejihami kwa bunduki na shoka, huku wakitoweka na masanduku mawili yaliyokuwa na pesa za wanachama wa kikundi kimoja eneo hilo.
Hata kutoka kufika kwa mlango kulikuwa na mahali panga ilikuwa kwa mlango chini. Sasa sijui au watu walifikiria huyu mtu ni kama anaokota kitu kibaya chini, ni kama wakamvuruta, na tayari mwalimu alikuwa amewaona. Sasa wakati aliwaona wakamlipua, wakampiga na bunduki. Juu sikusikia sauti, sauti yenye nilisikia ni ya bunduki.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Teso Kusini, Amos Ambasa, amesema kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho, huku akitoa wito kwa wananchi kusaidia katika kutoa habari muhimu zitakazosaidia kuwanasa wahusika hao.
Na wananchi mpaka tumeenda mpaka kule jirani wetu ng'ambo hiyo ingine, na tukapata hizo vitu mahali walivunja hizo visanduku. Kwa hivyo nawaomba mtulie, kwa sababu tangu jana usiku tulianzisha uchunguzi. Niko na mtaalamu wa uchunguzi Bwana DCIO wa Teso South.
Katibu mkuu wa KNUT tawi la Teso, Geoffrey Kasiba, ameshtumu kisa hicho na kulalamikia visa vya mauaji ambavyo vimekithiri katika eneo hilo, huku akivitaka vitengo vya usalama kuimarisha usalama.
Kwa hivyo saizi mambo ya security ikifika jioni, mimi nataka kuhimiza kila mmoja awe kwake nyumbani na afunge mlango. Na watoto wetu, mtu anapobisha mlango, tunataka kuizi watoto wetu, tafadhali usikimbilie kufungua mlango kabla hujajua ni nani.
Valerie Moses, TV47, Nairobi.